Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Asante sana kwa kuendelea kuchagua chimbo la Stories ambayo linafahamika kama SamMisago Updates, na mimi ndo mwenyekiti wake anafahamika kama Danzo. Update yako kila siku. Sasa nataka ni ku-update kwamba jana rasmi ilitoka ngoma ya BillNass akiwa amemshirikisha Nandy, ngoma inafahamika kama Bugana. Mbona nipa tabu ya kufanya nielewe, baada ya mama mzazi si unafuata wewe, na iwe yangu na iwe yangu na iwe Bugana. Mwanangu Musa tu ananikazia, so unajua mimi muziki naweza. Point ya msingi ni kwamba hawa jamaa wawili kulikuwa kuna stories nyingi kuhusiana na wao. Kuna uwezekano zile stories zilikuwa tu ni kiki, baada ya kutajwa kwamba sijui aligombana, mara BillNass akamunfollow Nandy, baadaye zikawa zina stories za kwamba BillNass alikuwa sijui anaendesha gari ya videographer wa Nandy. Hizo zote pengine zilikuwa ni kiki kwa ajili ya kutengeneza attention kwa ajili ya kuachia ngoma ya Bugana. So story ni kwamba hii ngoma ni hit, bonge moja la ngoma mwanangu. Big shout out kwa BillNass pamoja na Nandy. So story ambayo imenileta hapa, story ambayo imenileta hapa ni kwamba ukurasa mpya umefunguliwa kuhusiana na ukaribu wa hawa watu wawili na kuonekana kuna uwezekano wamerudiana, na ndio sababu wameachia ngoma kwa pamoja. Ukisikiliza na kuitazama video, kama bado haujaitazama kipande cha YouTube, utaona kuna shots BillNass anampiga kabisa kiss ya mdomoni Nandy. Sasa watu wamekuwa wakishare hiyo ngoma na wakireply na pamoja na kurepost ngoma hiyo hapo kwa ajili ya kuishare na kuisambaza zaidi. Mmoja kati ya washikaji ambao wameiongelea ngoma hiyo hapo ni Idris Sultan, ambaye yeye ameiongelea kwa utofauti zaidi, jambo ambalo lilimfanya Nandy akaja ku clear the mess na kuwaaminisha watu kwamba kuna uwezekano wamerudiana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Idris Sultan aliposti maneno yanayosomeka BillNass featuring Nandy Bugana, alafu akaandika A nyimbo ya mapenzi, B nyimbo ya wapenzi. Alafu kwenye caption akaja akaandika nauliza tu, whereby BillNass alidrop kwenye posti hiyo na kuishushia comment ambayo inasomeka wimbo nyimbo ya mwanaume mume mmoja na mwenzake mmoja, akimaanisha mwanaume mume na mke. So Nandy pia alikuja akadrop kwenye posti hiyo hiyo na kushusha comment yake inayosomeka nyimbo ya wanandoa, kisha akamtag Idris Sultan. So ni kama vile watu wanasema Nandy ameamua kuverify kwamba hawa watu wawili wako kwenye mahusiano, yani yeye pamoja na BillNass, baada ya kusema huo wimbo wa Bugana ni wimbo wa wanandoa. So unatamani kuniambia nini kuhusiana na ngoma ya Bugana? Umeisikiliza mara ngapi? Umeitazama mara ngapi? Na comment yako ni nini? Drop your comment. Mimi napita now day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.